Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana asifiwe. Nitaona wa kamera tutakuwa tu kwa upande huu. Na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni njema tena siku ya leo ambao Mungu ameruhusu tuweze tukakutana mahali hapa. Tunapokuwa siku 31 wa mwezi wa 12 na mwaka ambao umepita na tunakanyanga tunaingia mwaka mpya. Kweli neema ya Bwana imekuwa juu yetu. Ambia Bwana, jioni ya leo nahitaji neema mpya. Katika ibada hii nahitaji neema mpya. Katika ibada hii nahitaji mambo mapya. Mungu amehitaji tukutane siku ya leo. Siku ya leo si siku ya kumesi ya kukosa pana, ni siku ambayo lazima Roho wa Bwana akutane pamoja nasi. Tutainua video yako hata juu kidogo. Tuna topic ambayo inazungumza kuhusu namna ya kuvuka. Na kabla tuingie katika hali ya kuzungumza juu ya namna kuvuka, nilihitaji tuombe. Baba wetu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliye mbinguni, tunakuita Bwana mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Unatosha, unaenea, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakualika katika madhabahu haya jioni ya leo, tukikamilisha programu yote umetenda katika mwaka mzima. Umeruhusu tuanze mwaka mpya. Baba, ibada ya siku ya leo iwe ibada takatifu. Inapofungua mwaka mpya, tunaomba neema yako. Roho wako Mtakatifu ndiye atawale. Haya neno litakaotolewa, acha Roho wako Bwana ndiye azungumze pamoja nasi. Jitukuze juu ya wote ambao wameingia mahali hapa. Tunaomba kibali chako Bwana, tukikemea kila utawala wa giza, kila maroho zinazoinuka kwa kutatiza ibada hii, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Acha la mwanadamu lianguke, lako ndio lisimame. Vile umesimama pamoja nasi katika mwaka mzima, Bwana lako lisimame na litawale. Tunatukuza jina lako na kulibariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Topic yetu ya jioni nasema Mungu anayekuvukisha. Mungu ndiye ana uwezo ya kukuvukisha, kuvusha. Sio tu tarehe 31 mwezi huu ili tuingie 2025. Lakini nitakueleza ya kwamba Mungu ndiyo ana uwezo wa kukuvukisha leo. Hata siku nyingine ana uwezo wa kukuvukisha. Wengine wanatazamia siku ya leo, ijapokuwa Mungu anajua kwa vile anavyovukisha watu wake. Bwana asifiwe. Kuvukisha ni kutoka hali moja na kuingia hali nyingine. Watoka katika hali ya umaskini waingia katika hali ya utajiri. Watoka katika hali ya madharau waingia katika hali ya heshima. Watoka katika hali ya magonjwa waingie katika hali ya afya. Hii ni njia ambazo Mungu anazofanya kwa kukuvukisha. Ili uvuke sehemu nyingine, mahali pengine, lazima mkono wa Bwana uwe juu yako. Tusome kitabu cha Daniel. Daniel sura yake ya pili, mstari wake ni wa 21. Kitabu cha Daniel 2 mstari wake 21 hata 22. Neno la Mungu lazungumza hivi: yeye anabadili majira na nyakati, huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Daniel anazungumza akijua siri za Mungu. Anajua kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nyakati.
na majira. Ni yeye ndiye anayopanga juu ya maisha yetu. Ni yeye ndiye ana uwezo ya kubadilisha majira yako. Mwanadamu hana uwezo ya kujibadilishia majira na nyakati kama Mungu hajaingilia kati. Wanadamu wengi leo wanahitaji wabadilishe majira zao na wamemwacha Mungu. Haya majira na hizo nyakati haziwezi kukubali. Hiyo ni neno la Mungu. Tuko katika siku ambazo wanadamu hawaelezi. Nyakati ni za Bwana, majira ni ya Bwana. Ili uingie kwenye hizi nyakati, pana kauli, pana formula ambapo lazima uingie kwenye nyakati mpya, kwenye majira mapya. Leo tuko katika mwaka 2024 na tunahitaji kuingia kwenye 2025. Bila Mungu hutaingia, utabaki. Kulingana na neno la Mungu la Danieli, wengi wanafikiria wako 24 na wengi wako 2020. Kuna wengine ambao wanaishi maisha ambayo hawajawahi vuka. Majira na nyakati za Bwana hii hazijakutembelea. Waishi maisha ya wale watoto wanaoenda shule. Hata kwenye maono, kwenye ndoto umelala usiku, utajihisi umebeba mzigo ukienda shambani huko village. We uko bara, mwafanya kazi za utoto mlipokuwa watoto. Unaishi, we ni mtu mzima, lakini nyakati zako na majira zako hazijawahi badilishwa. Alafu Mungu anakupea taarifa ya kwamba nyakati zako zibadilike, lakini hujaelewa, ungali primary, waenda shule. Bwana asifiwe. Wengi unaishi maisha ambayo si yako. Waishi maisha ya bara, waishi maisha ya wanyanya. Kila mara waota uko pamoja na nyanya, ungali mtoto mdogo, mkiongea zile story, mko penye mkicheza mpira akiwa ni vijana, mkilea watoto mnapokuwa watoto wadogo, mkikimbizana huko na huko village. Lakini Mungu ni mwenye neema, anakupea maono akikueleza ya kwamba majira yako haijabadilika. Usiposhughulika kuingia kwenye majira ya Mungu, majira yako hayatabadilika. Lakini jioni ya leo Mungu amenipea ujumbe nikueleze kwamba kuna neema ya kuingia kwenye majira mapya. Hata walifunga nyakati zako na majira, wakasema haitawahi wezekana, hautawahi toka kwenye maisha ya village, hautawahi ingia kwenye mji. Mimi nasema utaingia katika jina la Yesu. Hii 2025 ni yako. Pokea hii 2025 ni yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingine ambavyo lazima tuelewe, tufunuliwe siri za kiroho. Mambo ni mengi sana. Mungu ndiye anaye uwezo ya kubadilisha majira na nyakati. Na usipojiconnect katika wokovu, utambuliwe na mbingu. Hiyo ndiyo kifunguo cha kwanza cha kufungua mlango wako ili majira ya Mungu na nyakati za Mungu zikujie. Ukikaa katika maisha ya upagani bila kujiconnect na mbingu, majira yako ni yale yale. Adui ana uwezo kuingia kwenye maisha yako na asili na uwezo kufanya kazi juu ya maisha yako, kwani wewe hauna ruhusa ya kubadilishiwa majira. Watu wa Mungu, sijui tuko pamoja? Anasema Mungu ndiye anayebadilisha. Yeye ndiye anayeinua wafalme. Yeye ndiye anabadilisha hali yako, si wewe. Nasema si wewe. Usipoingia kwenye kauli za kiroho, utajaribu kuingia kwenye majira mengine. Utaingia tu kwa kuongea kwa sauti, utavaa kama wengine, utasema tumeingia 2025. Kumbe 25 haijakubalika katika ulimwengu ya roho ya kwamba Vitu ambavyo lazima utekeleze. Kitu cha kwanza nipenda nikueleze, tunapoingia huu mwezi wa kwanza, tusikie neno la Mungu lazungumza nini kwa wale watu wa kale, ili tuweze tukaelewa. Soma kitabu cha Kutoka, Kutoka 12 mstari wake wa kwanza hata wa pili. Kisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka sura 12. Hapa ni Mungu akizungumza pamoja na Musa, akitafuta kumweleza ya kwamba kuna majira lazima yabadilike. 12 mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Munielewe vizuri. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Anaongea juu ya mwezi wa kwanza. Bwana asifiwe. Anasema ni mwanzo wa miezi, inamaanisha mwezi mmoja wabeba miezi mingine. Mwezi ni mmoja, lakini wabeba miezi. Ni mwanzo wa miezi. Inamaanisha katika huu mwaka muna siri. Ndani ya mwezi wa kwanza muna kifunguo cha kufungua miezi mingine yote. Ni mwanzo wa miezi, si mwanzo wa mwezi. Ni mwanzo wa miezi nyingine yote. Inamaanisha mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa 12, wote ni ndani ya mwezi wa kwanza. Pokea hii revelation katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu lazima tuelewe. Anasema huu mwezi kuna vitu lazima mtakavyofanya. Ikiwa milango yako ilikuwa imefungwa katika miezi mingine, tuingiapo mwezi wa kwanza unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwani huu mwezi wa kwanza kuna vitu ambavyo lazima utadedicate kwa Mungu. Huwezi kuingia mwaka kiholela holela. Lazima kuna vitu utakavyotekeleza ili uweze ukateka miezi mingine. Hivi tumeingia mwezi wa kwanza, hii tunashukuru, tunapiga vigelegele. We, kuna kitu lazima ufanye ibada kabla iingie hiyo mwezi wa kwanza. Ndio unajikuta tuna ibada sahihi. Hii ibada ilibidi watu wote wakuwepo, kwani wanadediketiwa kuanza mwaka mpya. Tunawaingiza kwenye mwezi wa kwanza, na yale watakayoongea mwezi wa kwanza huu itabeba miezi yote. Haya maneno yatatangazwa kwenye ulimwengu ya roho, yatabeba miezi yote. Tunayakusanya siku ya leo, kwani siku mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Pokea hii neema katika jina la Yesu Kristo. Pana maneno tutakayoongea huu mwezi wa kwanza, tutaongea tukitakazia miezi mingine yote ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 12. Tunailote, tunai withdraw, tunaingiza ndani ya mwezi wa kwanza, ili mwezi wa kwanza tutakapoishi kuna vitu vitatendeka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ikiwa tuna ibada sahihi, tukitafuta kuingia kwenye mwaka mpya, kuna yale itakayotendeka. Sikia Mungu alizungumza na wana wa Israeli. Kuna wakati alikuwa anaongea na wao. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 45. Hizi ni siri za kiroho ambayo watu wa Mungu lazima waelewe ya kwamba kuvuka mwaka si mchezo. Kuna vitu lazima vitendeke katika ulimwengu ya roho Ili upate access ya kuingia na adui asikupate. Ukisoma verse 18, Ezekiel 45 verse 18 to 20. Bwana Mungu asema hivi, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, utatua ng'ombe mchanga mume mkamilifu, nawe utapatakasa mahali patakatifu. Na kuhani atatoa baadhi ya damu ya sadaka ya dhambi na kuitia juu ya miimo ya milango ya nyumba na juu ya pembe nne za daraja ya madhabahu na juu ya milimo ya lango la ua la ndani. 20. Nawe utafanya vivyo hivyo katika mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kwa ajili ya kila mtu akosaye na kwa ajili ya mtu aliye mjinga, ndivyo mtakavyoifanyia nyumba upatanisho. Mwezi wa kwanza kuhani ilibidi aingie mahali kuna Mungu. Anasema atachinja ng'ombe mchanga mume mkamilifu, naye atapatakasa mahali patakatifu. Ni ibada zilizokuwa zikifanywa ili kudedicate watu wa Mungu, kwani katika mwaka wote kuna vitu waliotembea kinyume, waliingia katika hali ya dhambi na wakachafuka. Kadiri walivyochafuka ndio wakachafua na madhabahu ya Mungu. Kadiri vile waimbaji wanakuja mahali hapa na uchafu wao, na madhabahu yazidi kuchafuka siku kwa siku. Alafu ilibidi siku kama ya leo, ilibidi kuhani achukue ng'ombe amtoe kama kafara, na anapomtoa kama kafara, kuosha apatakase mahali patakatifu, ili tuanjapo mwaka pawe pametakaswa, uchafu uliotembelewa kwenye madhabahu usionekane tena upya. Walikuwa wanatoa sadaka za dhambi, anasema ilikuwa ni damu ya sadaka ya dhambi. Watu walijidedicate kwa Mungu wakija na sadaka, kwani kuna sadaka, kuna dhambi walizotenda, kuna dhambi za mauti ambazo zinakaa kwenye maisha yao, ambao lazima wangededicate ili adui asiwe na haki kutembea kwenye maisha yao. Kuna sadaka zisizo za mauti na zilizo za mauti, kulingana na Yohana ya kwanza 5 mstari wa 16 hadi 18. Sasa sadaka zilizo za mauti, adui ana uwezo kukaa kwenye maisha yako akisema lazima nina haki ya kukutesa, nina haki ya kukaa kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye ndoa. Alafu kila mwaka walikuja katika madhabahu ya Bwana. Alafu mtumishi wa Bwana alikuwa akitoa dhabihu juu ya sadaka ya dhambi, akiomba rehema juu ya wote, taifa la Mungu wote. Na ulipokuwa wakitoa hiyo sadaka, Mungu alikuwa akikubali hiyo sadaka. Na wanapokubaliwa hiyo sadaka, wameoshwa, wametakaswa. Alafu wanasema mutafanya tena hivyo mwezi wa saba, siku ya kwanza wa mwezi. Anasema kwa ajili ya mtu aliyekosa na kwa ajili ya mtu mjinga ambayo tena alienda akaendelea katika hali ya makosa katika huu mwezi wa saba. Inamaanisha hii dhabihu yaleta ukingo ya kuosha na kuondoa kila dhambi zote zilizotendeka kwenye mwaka mzima. Unapoingia mwaka mpya mbele ya Mungu utakuwa umekubaliwa. Na mahali patakatifu panapofanywa ibada kama mahali hapa, napo patakuwa pametakaswa, ili tuingiapo mwaka mpya tujikute baraka mpya, neema mpya kwenye madhabahu, na watu wapokee neema mpya kwenye mwaka mpya. Anaachilia hii neema. Acha Roho wa Bwana ashuke juu yako. Kwani umekuja mahali kuna Mungu, umekuja kutafuta neema hii, umetubu na kutengeneza. Ikiwa ni leo, lazima beba dhabihu ukidedicate mbele ya Mungu kutubu dhambi, na ingine ni sadaka ya shukrani, kumshukuru Mungu ya kwamba Bwana umenitendea mambo mema.
Umenilinda, umeniokoa. Wengine walikufa, lakini mimi niko hai. Unakuja mbele ya Bwana unasema natoa hii dhabihu, Baba pokea hii dhabihu. Na adui hata alisimama, unafunga milango yote walikuwa wameshapanga. Uingiapo mwaka mpya hawakuone tena. Hii ndio siri za kiroho. Lakini leo tunapofika saa hii, watu wanajiandaa, wana pesa za kufanya uzinifu, wana pesa ya ulevi, wana pesa ya kujienjoy, lakini hawana sadaka ya shukrani. Wengine hawana hata kusema kumtolea Mungu kulingana na yale aliyoyafanya. Unasema Baba, mimi natubu na kutengeneza. Hayapo. Haya madhabahu leo yangejaa shukrani. Madhabahu haya yangejaa watu wanaokuja tafuta tena baraka mpya. Juu ya anga yao lazima tutanenea. Tutanenea juu ya anga yao. Tukiondoa yote walioweka juu ya anga yao katika 2024, tunaachilia neema ya maneno mapya juu ya anga yao 2025 ili yawashindikize tena mpaka Disemba. Lakini wengi sasa hivi katika moja mbili wakikimbia ili kesho wakule nyama, lakini wanasahau madhabahu ya Mungu, ya kwamba madhabahu ya Mungu ndiyo inaleta ukingo. Ndio utajikuta maisha yako haijawahi ingia katika nyakati mpya. Mungu ndiye anabadilisha nyakati na majira. Utajikuta kila mwaka wingi yako wewe ni yule yule, na Mungu anakupatia maono ya kwamba kila mara unapoota wajikuta tu huko nyumbani, kwani hukuingia kwenye majira, kuhani hajakunenea. Unapoanza mpya, mwaka mpya, hakuna maneno yaliyo juu yako, maneno ya asili ndiyo yataendelea juu yako. Na wengi wameenda bara, waende wajifurahishe, hawana kuhani juu yao atakao nena juu ya anga yao. Ndugu yangu, ndio utajikuta kila mwaka ni kulia. Angalau unaandaa sadaka itakayo jiconnect na madhabahu yako kuliko kwenda bara uende kule kutafunya, lakini ungejidedicate kwa madhabahu, kwani madhabahu mengi yanakuandama. Madhabahu mengi yamekupiga, yamepiga kazi yako, yamepiga ndoa yako, kuliko kushiriki kwenye madhabahu ya Mungu. Wewe wakimbizana na matransport huko na huko, utakaporudi hiyo madhabahu itainuka, kwani umeenda ichochea kuliko kuchochea madhabahu ya Mungu ikupigie, ikupiganie, ya kweli itakupiga. Ndugu yangu, ndio unajikuta majira na nyakati za Bwana hazieleweke kwako, kwani hauna siri. Lakini mmepokea siri katika jina la Yesu. Nitawaeleza siri moja. Kuna njia nyingi ya kuvuka. Unaweza penda uvuke kwa nguvu zako, na ndio wengi watu wanao. Hey, nahitaji nivuke, ninavuka, ninavuka mwaka mpya 2025. Hakuna kuvuka kwa nguvu. Mungu ndiye anayebadilisha na kuingiza mtu kwenye nyakati mpya. Farao alijaribu kujiingiza avuke pamoja na wale ambao hawezi kuvuka nao. Kuna wengine wanajua mahali wanapoenda, kuna wengine wanajua mahali wametoka wakivuka, na wewe umejiingiza kwa kuvuka na wao. Wale watakaovuka pamoja na nyakati za Mungu wapo, wanajua ni leo lazima tutamwabudu Mungu, lazima tutamwimbia Mungu, lazima tutajidedicate, tutatubu na kutengeneza. Wale ndio wanaovuka. Ukitafuta jiingiza kwenye kuvuka, ndugu yangu, utaumia kama Farao. Wapenda ubadilishe maisha yako kwa nguvu, maisha ibadilishe kwa nguvu, utaanza jikopa na mwishowe utalia, kwani wahitaji ubadilishe, uvuke kivyako. Kuna mtu mwingine ataka vuka kwenye mazoea. Yoi ni kawaida, mwaka umeisha tu ni kawaida. Wahitaji uvuke kikawaida, ndugu yangu, ukawaida ukome. Huwezi kuingia kuvuka katika mazoea. Kuna roadblock ambayo imeshafungwa. Kuingia majira mengine lazima pawe kauli za kimbingu ndio zitakuingiza. Mazoea, ndugu yangu, utabaki ukilia. Chunguza roho yako, tengeneza roho yako ili Mungu awe akupe kibali kukufungulia hii roadblock Na akupe kifunguo cha mlango wa mwaka mwingine. Mazoea katika vitu vya kiroho haiwezekani. Kuna mtu mwingine anahitaji avuke hali ya kubahatisha. Hata na mimi niingie, najua tu nitaingia. Hakuna kubahatisha. Kuingia majira ya Mungu, kuingia nyakati za Mungu, hakuna kubahatisha. Tutamwona kina Petro. Petro alipenda abahatishe na akanyage juu ya bahari. Alipoingia kwa kubahatisha, unajua kilichotokea? Watu wa Mungu, alifanyaje? Alizama, kwani alibahatisha. Lakini tusimame kama Daudi aliyesimama mbele ya Goliati. Hajakuja mbele ya Goliati akibahatisha, alikuja na ujasiri, akijua kuna kitu kilicho ndani yake kitakachomwezesha, akijua kwamba Mungu yuko ndani atakayemsaidia kupigana na adui. Kadiri alipotegemea huyo Mungu, kweli Mungu ndiye mwenye majira, akabadilisha majira ya vita, akaleta majira ya ushindi. Waliokuwa wameshakimbizwa sasa wakakimbizwa, kwani Mungu ndiye mwenye majira na nyakati zake. Maisha ya kubahatisha haiwezekani kwako kuvuka. Wewe utavuka na ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Nitakueleza siri moja. Kuvuka mwaka, kuna vitu mingi ambavyo tumepitia. Kuna mambo mengi ambayo tumepitia. Soma kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ya 3. Wafilipi sura yake ya 3, tukimalizia ni mstari wa 13 hadi 14. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikuyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haya ndiyo maombi na hiyo ndiyo slogan yetu tunapoingia mwaka mpya. Katika kanisa la Omega hii tutatembea na ujasiri. Anasema nafsi yangu haijishtaki kwamba kweli ameshika. Kuna yale uliyoshindwa, kuna yale ambayo haukuweza. Ulikuwa ukiomba lakini ukarudi nyuma. Ulikuwa katika hali ya kutoa, haukukamilisha matoleo. Anasema nila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sahau yote yaliyopita, sahau yote udhaifu uliokuwa nao, sahau yote kile kilichokukwamisha. Tazama mbele, tazama mbele, tazama mwaka ujao. Kuna ushindi ndani ya Kristo. Bwana atakuwezesha katika jina la Yesu. Anasema nakaza mwendo nifikie. Ni kazi inayofanyika ndani yako. Acha kuangalia wale waliokutesa, acha kuangalia yule babu alipigana na wewe, acha kuangalia mume wako, mke wako, acha kuangalia bosi wako. Wewe tazama mbele, kaza mwendo, ufikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu Mungu katika Kristo aliye Yesu. Hiki ndio kitu kikubwa sana. Acha kuangalia 24. Tunakanyanga 2024 katika jina la Yesu. Tunatazama 2025. 2025 ni yako. Unaiteka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hata ulishindwa, wewe tangazia ulimwengu ya roho, 2025 ni yangu, mimi ni mshindi. Hata uligonjeka, unasema sitagonjeka. Hata nilirudi nyuma, ninasonga mbele katika Kristo aliye Yesu. Watu wanaorudi nyuma, watu wanaochelewa, watu ambao wanaorejesha yale waliotendewa jana. Una hasira na mtu kwa mwaka mmoja, una hasira na mume wako, umeshamweka, unajua hata date, unajua siku aliyokukosea. Leo tunadelete zile date katika jina la Yesu Kristo. Delete vyote vibaya vilivyotendeka, andika mambo mapya. 2025 ni kukaza mwendo ili upokee.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Unapokea, unapokea baraka mpya, unapokea baraka mpya, unapokea kazi mpya, unapokea baraka, unapokea nyota mpya, unapokea ule mume kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tusamehe. Samehe. Achana na mambo yaliyopita. Acha kushikilia mtu. Yeye alikusamehe kitambo, kumbe wewe wazidi unamweka. Wafunga maisha yako. Mungu hayuko tayari kwa wale ambao watachukua kifunguo. Na kifunguo tunakipokea sahihi kwa wale mioyo yao yako tayari kuachilia, yakitazama mbele, yakisahau yaliyo nyuma. Ni wale ndio wanapewa kifunguo jioni ya leo ili wafungue mwaka mpya. Kwa mwanzo wa mwezi wa kwanza ni mwanzo wa miezi inayofungula miezi mingine yote. Naomba hii neema ishuke juu yako. Hii kifunguo ni chako. Unatangaza sasa katika mwaka wa kwanza ya kwamba mwezi wa kwanza ninateka miezi mingine yote, mwaka ujao wote nauweka katika siku ya leo, nikidedicate, nikitangaza kwamba mimi sitarudi nyuma, mimi nasonga wapi? Mbele, katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Tunatangaza, tunatangaza, tunatangazia mwaka ujao. Tunatangaza tukiteka mwaka ujao, tukikanyaka yote tuliyopita. Hata asili ilitufunga, hata walienda hata kwa wachawi, hata madhabahu yaliinuliwa kwenye maisha yetu, kwenye village, wakasema hata waifaulu. Yote umefungwa. Nyakati zako wazihusu, ziko nyumbani. Wajihisi kila siku uko nyumbani, wajihisi katika hali ya prison. Leo unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya neema, ni siku ya ufungulivu. Baba nakuja kutenda na walio tayari katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, nimekuja mbele yako, nimesikia neno lako, neno la ushindi, neno la baraka. Kila neno iliyoongea juu ya maisha yangu katika mwaka 2024 na ikanusha katika jina la Yesu Kristo. 2024 imepita na ikanyanga, kanyanga, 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 kanyanga mabaya yote yaliyopita katika mwezi mwaka uliopita, unakanyanga kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote waliojenga tunakanyanga katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno waliongea, viapo na maagano waliofanya katika mwaka huu tunakanyanga, kanyanga, kanyanga, teketeza maneno yote mabaya, hasira walioachilia juu yako, tunakanyanga, tunakanyanga. Kuna viapo waliofanya wakasema hata waifaulu mwaka huu, tunakanyanga maneno haya yote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kababababababababa, kanyanga, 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 kanyanga maneno yote, kanusha, kanusha yale unayoyajua yalitendeka kwenye mwaka huu, kwenye familia. Wengine walioleka wakasema hutaoleka, sema sasa mimi nitaoleka mwaka huu, ninaoleka mwaka huu, nina mchumba mwaka huu, nina mchumba. Ikiwa huna mtoto, sema mwaka huu nitazaa, nitajifungua, mimi sitazaa. Tangaza, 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 wewe sitazaa, wewe sitazaa. Mwaka 2025 ni mwaka ni wangu, nitajifungua, nitaoleka, nitaoa kwa jina la Yesu Kristo. Sauti, sauti katika ulimwengu ya kiroho. Zungumuza, zungumuza, zungumuza na Musa, zungumuza na Bwana, zungumuza na Bwana. Utawala wa giza leo unasikia, unajua kwamba leo ni ufungulivu, unajua kwamba leo kuna kifunguo. Watu lazima wafunguliwe. Neema ya Bwana iwaguse, neema ya Bwana iwaguse. Maneno unayoyaongea yawe na nguvu, yawe na nguvu. Mungu ameachilia neema. Kuna mbingu mpya ambayo inakuja kwako, kuna baraka mpya. Nyota yako iliyochukuliwa leo inarejeshewa, leo inarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza, tangazia mwaka 2025, tangaza baraka zako, tangaza baraka zako, tangaza baraka zako, tangaza magari zako, tangaza nyumba zako, tangaza ndoa yako, tangaza, tangaza, tangaza. Pana neema, mbingu iko wazi sasa, mbingu iko wazi sasa, inasikia, inasikia sauti ya wapendwa, inanena. Kuna sauti inayotoka mbinguni inayosikiliza sauti yako. Kuna malaika wa Bwana wameshuka, wanakubeba sasa katika nyakati za Bwana, wanakubeba katika majira ya Bwana. Kwani uko kwenye madhabahu haya, madhabahu haya, madhabahu yaleta kibali ili sauti yako isikike.
Mtumishi wa Bwana, kuhani wa Bwana yuko hapa ili akunenee, ili atangaze juu ya anga yako, ili upokee baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu, roho za mauti tunazikanyanga zilizopita mwaka huu uliopita, wakitutazamia mwaka huu, tunatangazia ulimwengu ya giza, sisi kwetu hakuna mauti katika jina la Yesu Kristo. Baba, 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 tangaza, tangaza, tangaza. Rika baba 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 zembe be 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 be. Mwaka huu ni wako, mwaka huu ni wa ushindi, mwaka huu ni wa ushindi, mwaka huu utavuna kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Katika nahitaji wale waliokuja mahali hapa, wamesimama mahali hapa na atangaza juu ya anga zetu, lazima iwe mabadiliko. Wale walio nyuma, njoo, njoo tusimame mahali hapa. Pana neema, pana neema. Mungu anakuja kugusa. Tunatangaza juu ya anga yako, hakuna kushindwa, kuna kunawiri, hakuna kushindwa, kuna kuvuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba anakuja kufanya mambo mapya. Kuna ishara mpya ambayo utaona kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naingia katika ulimwengu wa kudumu, katika ulimwengu wa uhuru, katika mwaka mpya, vitu vyangu vidumu katika jina la Yesu Kristo. Unakuja badilisha maisha yangu. Nimekubali maisha yangu yanabadilika katika jina la Yesu Kristo. Shida zilizopita zisiendelee katika mwaka mpya katika jina la Yesu Kristo. Napata maisha mapya na maisha yangu itakuwa ni wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, maisha yangu yatakutukuza, nitatukuzwa na wewe, kwani wewe ndiye Mungu. Ondoa vizuizi vyote, hata pepo waliingia kwenye maisha yangu wakazuia nisiwahi faulu, na watangazia kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nilifanya miradi haikufaulu. Mwaka mpya, miradi mpya itafaulu katika jina la Yesu Kristo. Nilinyimwa mshahara wangu, nimetabiri mwaka mpya, mshahara wangu nitalipwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo niliyofanya ambayo hawakuona wa manani. Ulifanya kitu hakikuonekana, alafu Bwana, mwaka huu chochote nitakachofanya kitaonekana katika uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Nipe kibali katika mwaka huu, destiny yangu ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Naomba niheshimike mwaka huu katika familia, katika kazi zangu, katika miradi zangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nimenyenyekea mbele yako, nivukishe sasa, nivukishe sasa, mbingu iwe wazi juu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatabiri juu ya taifa lako, wapenda wote ambao wamesimama mahali hapa, naachilia neema juu yao, naachilia neema ya mwaka mpya 2025 iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbingu iwe wazi juu ya wapendwa, maisha yao yabadilike, maisha yao yabadilike, baraka ziwatafute kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya magonjwa, naondoa roho ya umaskini, naondoa roho ya kukataliwa, naondoa roho ya kukosewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga milango yote ya mabaya ya asili yote iliyosimama kwenye maisha yao, ninafunga milango ya giza, nafungua milango ya baraka, adui asipate nafasi katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto juu yao, moto, moto mpya, naachilia nguvu mpya, nguvu za ushindi, nguvu za ushindi katika maisha ya kiroho. Baba, uwainue.
Pandishe, waone mkono wako, waone ishara zako, miujiza watafute kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila utawala uliofunga maisha yao nakemea sasa, ninashambulia, ninateketeza roho za kuzimu, roho za wachawi, roho za waganga, roho za majini, kila pepo chomeka, teketea, chomeka, teketea, chomeka, teketea. Unaachilia, achilia maisha yao, achilia maisha yao. Hata uliingia kwao kwenye mwaka uliopita, nasema leo ni mwisho. Nafunga milango, nafunga milango yote iliyokuja kwao kwa njia ya kukosewa, chomeka, teketea. Roho za utasa mimi naziondoa, roho za kukosewa, roho za kuchukua washirika kwa jina la Yesu Kristo nasema potea. Kila mahali uingia kwenye madhabahu haya, ninavunja sasa, ninaangusha kila uchafu uliingia kwenye madhabahu haya, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya mafanikio, roho ya pesa. Baba uwakubali, Baba uwatendee, alama zako ziwe juu yao. Ninafungua anga mpya, anga mpya, nuru mpya iwaangazie, milango mpya uwawezeshe. Chochote watakachoongea acha kikubalike katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi, tunapiga kelele tukishangilia. Asante Yesu, asante kwa umetenda, asante kwa ufungulivu, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mungu ametenda, ametenda. Kuna maisha mapya ambayo utakayaona, kuna vitu vipya ambavyo utashuhudia. Wewe usifikiri yaliyopita, fikiri mambo yaliyo mbele. Angalia mbele, achana na nyuma, kwani shetani amebaki nyuma na vitu vyake. Wewe unaingia kwenye maisha mapya, maisha ya mlima ambao unapokea vitu vyako. Ulikuwa kwenye milima milima, Baba anakuingiza kwenye tambarare, kwenye tambarare, mahali kuna magari zako, mahali kuna mume wako, mahali kuna vitu vipya, uvipokee, uvipokee katika. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Acha Mungu akubariki, Mungu akutendee. Maisha yako yasibaki kwa jinsi ulivyo, ni maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.